Ni vizuri sana kujua wewe ni nani. Ni vizuri kujua ya kwamba Mungu ndiye ametupatia uzima huu. Kama vile tu kunakuwa na mvua na kunakuwa na kiangazi, hivyo ndio maisha mwanadamu iko. Kuna wakati mwingine unaweza pitia shida, na kuna wakati mwingine unaweza kuwa sawa. Haya ndio maisha yako hivyo, lakini kupitia kwa Yesu Kristo tunapata solution kwa kila jambo. Bwana asifiwe sana. Leo nataka nidili na ile roho ya kuua baraka, ile roho ambaye huua baraka, roho ambaye huinuka inaua baraka. Yesu anasema kwamba mimi nimekuja kuwapa uzima, uzima wa milele, uzima wa milele. Lakini Yesu anasema kwamba kazi ya shetani ni kuua. Hiyo ndio kazi ya shetani, kuua. Bwana sana. Lakini kazi ya Yesu ni uzima. Lakini kazi ya shetani ni kuua. Sasa Mungu yeye amekuja kutupatia uzima. Na si uzima tu, uzima tele tele. Bwana asifiwe sana. Sikiza niwaambie, kwa sababu ni vizuri sana tuelewe hii maneno. Kuna roho inaua baraka. Amen. Na leo tutakuwa tunaua hiyo roho sisi katika jina la Yesu kwa maisha yetu. Tutakuwa tunapambana na kuimaliza kwa jina la Yesu. Ile roho inainukanga kwa sababu Mungu amesema kwamba kazi ya shetani ni kuua. Amen. Hataki kitu kizuri, hataki aone mtu ameokoka, hataki aone mtu ako na amani, hataki aone mtu ameingia kanisani. Akiona unapenda kumwabudu Mungu, anakuja na kitu fulani ya kukuudhi. Unapata mtu huyu ile nguvu alikuwa nayo ya kumwabudu Mungu inaanza kudidimia polepole. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu yeye anataka tumwabudu tukiwa wazima. Anataka mtu akiombewa hapa aende amepona. Sasa nimegundua nikaona kuna watu waliombewa akitoka kanisani wamepona, wakifika kule wanakaa kidogo kidogo anasikia bado hajapona. Kuna mtu alipata kazi, Mungu anasema hivi, chochote ambacho ulipatiwa kitakaa kwa maisha yako. Kama ni baraka itakaa kwa maisha yako. Kama ni uzima utakuwa mzima. Kama ni ndoa, hiyo ndoa itakaa kwako katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wafalme wa Pili, Second King chapter 4 number 8. Tutasoma tukirukaruka kidogo kwa sababu ni mahali parefu sana. Lakini nimetaka tu uelewe ni nini nasema. Kwa sababu kuna watu wengi sana wamevunjika moyo. Unapoona mtu amefanya bidii kwa maombi, unapoona mtu amefanya sacrifice, ametoa sacrifice yake hapa, ameombewa na ameanza kuona nafuu, ameanza kubarikiwa, na kuna kitu inatoka, na kuna wengine hawakutoa, lakini kuna kitu inaanza kufanyika kwa maisha yake ambaye hatarajii. Nini inafanyika? Kuna roho utumwangwa kukuvunja moyo, kwa sababu shetani anajua ukiendelea kuwa hivyo utampenda Mungu zaidi. Kwa hivyo ili wewe urudi chini, ile kitu umepatiwa inauawa. Lakini kwa yote ambaye atamwamini leo Mungu leo hapa kwa hii Jumapili ya leo, chochote ambacho Mungu ataanzisha maishani mwako hakitauawa na waganga, hakitauawa na wachawi, hakitauawa na wanadamu. Chochote ambacho Mungu atapanda ndani ya maisha yako kitamea katika jina la Yesu, kitazaa matunda. Kama ni baraka itazaa matunda katika jina la Yesu Kristo. Baraka, Bible inasema namna gani?
Wafalme wa Pili 4:8 inasema, siku moja Elisha alikwenda Shunemu ambako alikaa mama mmoja tajiri.
Anasema namna gani? Yes. Yes.
Mama huyu akamwalika Elisha kwa chakula, na toka siku hiyo ikawa kawaida Elisha kula chakula kwake kila alipopitia huko. Mama huyo akamwambia mumewe, sina shaka kwamba mtu huyu anayefika kwetu kila mara ni mtakatifu wa Mungu.
Yes.
Mbona basi tusimjengee chumba na huko tumwekee kitanda, meza, kiti na taa ili akitumie kila anapotutembelea?
Yes.
Siku moja Elisha akaja huko na kuingia chumbani mwake ili apumzike. Akamuuliza mtumishi wake Gehazi, mwite huyu mama Mshunami. Alipomwita alikuja na kusimama mbele yake. Naye Elisha akamwambia Gehazi, Mwambie tumeona jinsi alivyotushughulikia.
Yes.
Sasa anataka tumtendee jambo gani?
Aha.
Je, angependa ombewe lolote kwa mfalme au kwa jemedari wa jeshi?
Aha.
Mama Mshunami akamjibu, mimi ninaishi miongoni mwa watu wangu.
Yes.
Elisha akasema, tumfanyie nini basi? Gehazi akamjibu, hakika hana mtoto na mumewe amekuwa mzee.
Aha. Wachia hapo. Wachia hapo kwanza. Umesoma mpaka namba 3. Namba 4. 14. Ule mstari wa 8 mpaka 14 tumeona. Na nataka nikupatie siri uone vile ilifanyika. Mama huyu hakuwa na haja na baraka. Haleluya. Sikiza vizuri sana kwa sababu tumeshasoma hiyo kitabu na saa nyingine tunafikiria huyo mama alikuwa haja na mtoto. Huyu mama kitu alifanya, alisaidia mtumishi wa Mungu, alianza kutumika. Sikiza vizuri sasa. Wakati alipoona mtumishi wa Mungu akipita karibu kwa hiyo nyumba, akapata ufunuo ya kwamba huyu si mtu wa kawaida. Sasa akamwalika kwake siku ya kwanza. Sasa kualika huyu mtu siku ya kwanza, alipoingia kwa nyumba yake akikaa kukula, kumtazama vile huyu mama alienda kumuona vile anaongea, akatambua huyu ni mtumishi wa Mungu. Naambia kwamba kama umeokoka vizuri, ni vizuri ujue watumishi wa Mungu na wale ambao si watumishi wa Mungu. Haleluya. Ujue wale ambao wanahubiri ukweli na wale ambao wasihubiri ukweli. Hatuwezi kujitetea kusema ya kwamba ati ile kanisa iko na watu kidogo ndio inaabudu Mungu wa kweli. Hapana. Hatuwezi kutetea hiyo. Hatuwezi kuwa na hiyo nafasi ya kusema vitu kama hivyo, kwa sababu na hata Yesu mwenyewe watu walikuwa wanamfuata wengi. Kwa sababu hiyo ndio Yesu watu wanakuwa naye. Oh, una ile makanisa iko na watu kidogo ndio. Hapana, hapana. Lazima watu wakuje wamwabudu Bwana. Sasa huyu mama akatambua huyu mwanamume si wa kawaida. Amen. Akatambua mwanamume si wa kawaida. Sasa akamkaribisha kwa nyumba, wakakaa, akampikia chakula. Huyu mama ameanza kufanya huduma, ameanza kuhudumia mtumishi wa Mungu. Kuna mwito ndani mwake wa kutumika. Haleluya. Akaanza kutumika bila chochote kusema kwamba ninatumika, lakini mimi vile unaniona nataka unipatie hiki. Hakusema hicho. Lakini the time ameanza kutumika na wale wakaanza kupitia kwake. Amen. Unajua sasa hivi ukinialika kwako siku moja na siku nyingine hujanialika na unipate huko kwako, ukiniona kwanza, kwani sasa ni mazoea? Huyu mchungaji naye namna gani? Bwana sasa. Lakini sikia huyu jamaa, Biblia inasema kwamba mama huyu sio bwana. Sio bwana. Kumbe wamama wanaweza cheza pati kubwa sana katika ndoa zao. Wanaweza cheza pati kubwa sana katika familia. Mama anaweza sababisha bwana yake akaokoka. Mama anaweza sababisha watoto wakaokoka. Mama anaweza sababisha mama mkwe akaokoka, kwa sababu mama akicheza pati kubwa katika society, watu wengi wataokoka kupitia kwa yeye. Kwa sababu nimeanza kusema hivyo ndio ujue wakati ule Mungu alipompatia mtoto mwenye huyu mama hakuhitaji, lakini alikuwa ameomba zaidi, shetani alikuja kuua mtoto. Hiyo ndio point yangu. Point yangu iko hapo. Na tutasoma hapo utaelewa nini nasema. Sasa kwa kupitia kutumika, kwa kupitia kununua maji, kwa kupitia kumpatia chakula, kwa kupitia kufanya huduma, kwa kupitia kujitolea kwa kazi ya Mungu, kwa kupitia kwa hiyo sacrifice umetoa, kwa kupitia kukuja kanisani ama kufagia kanisa ama kununua kiti, Bwana anaweza kukutendea jambo ambayo mwenyewe hukujua linaweza kutendea kwa maisha yako. Kumbe nimetambua ya kwamba wakati tunaanza kumtumikia Mungu katika roho na kweli, milango zetu zinaweza kufunguka kama tujui. Haleluya. Hatua ya kuingia kanisani, hiyo ni hatua ya kwanza ya kumtumikia Bwana. Na mimi nimekuja leo mchana wa leo kutangaza kwamba kwa yeyote ambaye amekuja kwa hii nyumba leo, tunaenda kuua ile roho ya kuua baraka kwa maisha yako katika jina la Yesu. Tutatamka jambo moja tu. Amen.
Amen.
Na zile vitu zilikuwa zinakuja zinaenda, zitakuwa zimeisha. Sasa Bwana anasema hivi, kwa wale wageni ambao wamekuja, Mungu awabariki sana. Sisi hapa tunapenda kusoma Bible. Sasa tunapenda kusoma Bible. Alafu maombi ni baadaye. Amen. Sadaka ni baadaye.
Amen, lakini nataka ukule ushibe kwanza. Amen. Si mtu anakula kwanza ndio asema asante? Ama anasemanga asante kama hajakula? Sasa shiba kwanza. Sasa nataka ushibe kwanza neno. Ukishashiba asante yako sasa umshukuru Mungu. Na mambo itakuwa vizuri. Bible inasemaje mami?
Elisha akamwambia, mwite. Naye akamwita.
Yes.
Akaja na kusimama mlangoni. Elisha akamwambia, majira kama haya mwakani, utakapotimia mwaka ujao.
Rudi nyuma hapa. Siku moja Elisha akaja huko na kuingia chumbani mwake ili apumzike. Akamuuliza mtumishi wake Gehazi, namba 11. Akamuuliza mtumishi wake Gehazi, alimuuliza nani? Gehazi. Mwite huyo mama Mshunami. Alipomwita alikuja na kusimama mbele yake. Naye Elisha akamuuliza Gehazi, mwambie tumeona pindi ulivyotushughulikia sasa. Sasa anataka tumtendee jambo gani? Sio Elisha aliuliza ule mama, alituma Gehazi amuulize huyo mama aliposimama. So communication inatoka kwa mtu fulani inapitia kwa mtu fulani, hiyo anointing na huyo mtu anauliza mwingine. Sasa sikiza kwenye Bible inasema, kwa sababu ni mzuri sana. Alafu Elisha akamwambia Gehazi, mwambie okay, tumeona vile ametushughulikia nini nini. Watu werevu, tunahitaji kanisani watu ambao wako spiritual. Ukiombewa unaamini, lakini kama unaona sio baraka, usiingie kwa hiyo mtego. Asifiwe sana. Mama hajui nini inaendelea, anaona mzee anaanza kusumbua yeye, kumbe mimba imeingia tu tu tu. Bwana sasa hapo penye mimba imeingia, shetani alinyamaza, hakuja kutoa mimba, alinyamaza tu. Ndio nimetaka kuambia kuna vitu shetani anaweza nyamaza tu upokee upate, lakini anakungojea mahali. Kama sasa unaanza kufurahia, anakuja na kufinya mahali. Lakini leo tumekuja kusema ya kwamba chochote ambacho utapatiwa na Mungu kitakuwa chako ukiamini. Chochote ambacho utapata kama ni kazi itakuwa yako. Hautakuwa mtu wa kubahatisha, mara umeingia kazi, mara una kazi, mara mshahara imepunguzwa. Amka leo kwa jina la Yesu, chochote utaomba utapata hapa, kiende kiongezeke. Kama ni ndoa, ikuwe ndoa ya maana. Kama ni watoto waende shuleni. Kama ni kazi, promotion, mshahara. Hiyo ndio mahali hapa ya kwamba ile maombi tunaenda kufanya kwa mimi na wewe ni maombi ya kutia nguvu kwa hiyo baraka uko nayo. Wale ambao wako kazi, ninaenda kufanya maombi ya kuweka protection ya kwamba huyu adui ambaye ni shetani asije akaoa tena hiyo baraka yako. Wale ambao wako kwa ndoa, tunaenda kufanya leo maombi ya kwamba hiyo ndoa yako ifanyiwe ulinzi. Hakuna mbwa ambaye ataingia kwa hiyo ndoa yako. Spiritual si ndio unafanya bidii. Mambo ya Mungu is not about physical, it's about spiritual. Anything you want to get, you have to understand about spiritual. Ninaweza pata hadi hii baraka. About spiritual, to understand the Lord. Kujua kwamba baraka yangu inaweza patikana namna gani. Sasa mama mimba imeingia. Hiyo ingine tujazie. Tujazie ingine. Huyo sio Mary, sio Mary yule mwingine. Huyo alikuwa na mzee. Lakini mimba imeanza kuonekana, mama ako mimba. Inaendelea tu kwa mimba. Elisha alienda. Hakurudi, alienda. Amen. Sasa mwakani nini? Mwakani kama ilikuwa mwezi wa 6, tunahesabu hizo miezi. 1 2 3 4. Alizaa kama mwanamke wa kawaida. 1 2, miezi zote. Kwanza nikwambie, wakati alipozaa, nitakusomea Bible nikuonyeshe. Wakati mtoto alipozaliwa, sasa baraka imeanza kuonekana. Kuna watu wako hapa na baraka lakini haijaonekana. Amen. Kuna watu hapa ni wakubwa lakini bado haijaonekana. Na hausumbuliwi, lakini wakati baraka yako itaanza kuonekana, utaanza kusumbuliwa. Lakini mtoto alipozaliwa tu akaanza kukua, kama mtoto kamekuwa, mama ameenda shambani, Mama ameenda shambani kulima. Bible inasema hapo chini mama alikuwa ameenda shambani na bwanake, wakamuita wafanyakazi, wakamuita waambia mama, mtoto anaumwa kichwa, kichwa tu peke yake.
Hiyo ndio hataki inakuja kwa watu. Kuna watu leo hawajakuja kanisani kwa sababu walipigwa attack. Kuna kitu ilifanyika na mtu akavunjika moyo. Kuna kazi alipata ikaisha na akavunjika moyo. Nakwambia si wewe wa kwanza. Kuna watu kwa Bible walipitia hapo na wakapita hiyo mtihani. Kuna watu kwa Bible wengine ndoa zao hazikuwa vizuri, lakini waliporudi kwa Mungu zilikuwa vizuri. Umebarikiwa. Watu waone umebarikiwa. Watu wa ukoo washangae, ndugu zako washangae, dada zako washangae. Yule ambaye alisema ya kwamba utabarikiwa, ninaomba leo ya kwamba Mungu akupatie baraka ambayo itashangaza watu. Amen.
Huyo alipokuwa alitoka siku moja pamoja na babake, akafuatana na wavunaji.
Yes. Yes. Sikia, twende pole pole mami, kwa sababu alipokuwa sasa mtoto mwenye amekuwa na ameenda shambani ni kama mtoto sana tembea sana tembea, ama alikuwa atembee? Kwa sababu anasema hakubebwa, walienda na baba yake. Hebu rudia hapo, nataka kujua nini ilifanyika.
Mtoto huyo alipokuwa alitoka siku moja pamoja na babake, akafuatana na wavunaji.
Yes.
Naye akamwambia babake, ole kichwa changu,
Akaambia, kwa hiyo hata anatembea na anaweza kuongea. Kichwa ikimuuma anajua ni kichwa inamuuma. Kwa hivyo si mtoto mdogo. Amen.
naumwa na kichwa. Babake akamwambia mtumishi wake mmoja, mpeleke kwa mama yake.
Yes. Sikia. Baba akaambia mtumishi wake, baba, hata mtoto akisema anauma kichwa, kuna mtu unaweza kaa na yeye hata sikujali. Amen. Bwana sasa. Sasa mtoto akiuma na kichwa, baba anaambia peleka mama. Kwani mama ndio daktari? Mama ndio daktari, atamdunga sindano. Mama ndio daktari. Lakini kuna umuhimu sana hapa kujua ni nani alibeba hiyo mimba. Ni nani alitamkiwa? Hiyo baraka ilikuwa ya nani? Ni mama alipatiwa. Unabii ilikuwa kwa nani? Ilitoka kwako. Nikikwambia kwamba ndoa yako iko hivi na hivi, sijakwambia bwana yako, nimeambia wewe. Hiyo unabii imeenda kwa wewe mwenyewe direct. Sasa wewe ndio utabeba hiyo unabii. Ikileta shida unarudi kwa madhabahu kudaisha ile mambo uliongea yenye mchungaji alisema kwa macho yako. Sasa hauendi huko nje, unarudi
Alipofikishwa kwa mama yake, alikaa juu ya magoti ya mamake mpaka adhuhuri, alafu akafa.
mpaka adhuhuri, mama hajampeleka hosi. Lakini huyu si mshirika wa Mackenzie, I think si mshirika wa Mackenzie. Wakati huu Mackenzie alikuwa hajatokea. Hapo ameweka mtoto kwa magoti hapo, anajaribu kuomba lugha yao, mtoto apone. Nimepata ufunuo. Unajua saa nyingine mwenyewe unaweza kuomba na usipate hiyo kitu. Amen. Unaweza kufungia kwa nyumba uombe mwenyewe. Aombeni tu wenyewe. Si Mungu alisema tuombe. Najua kuna watu walikuwa na hiyo mbele mbele. Nitaomba tu mwenyewe. Sio aje niende kwa mchungaji. Aliendelea kuomba, mtoto anakufa, akakufa.
Na kumlaza kitandani mwa mtu wa Mungu.
Aya, sikia, huyu mama ako na ufunuo. Alikuwa I think ako na ufunuo, anasema hata ukufe usikufe, kuna mwenye aliomba hii jambo. Na kuna kitanda yake haijatolewa pale. Na hiyo kitanda ndio tutapeleka hapo. Hii naongea kwa YouTube kwa sababu kuna wachungaji ambao hawana ufunuo, wanapingana na mambo ya Mungu, wanasema ati kitu kama kitambara kutumia ni dhambi. Hapana. Elisha alitumia kitambara, maji nje ikafunguka pale. Amen. Ni vile tu wanatumia vibaya kila wakati. Amen. Lakini nguo inaweza tumika kuponya Mungu. Haleluya. Sasa ukiona mtu ametumia kitambara, sababu umesikia wengine wanapinga, oh hizo kanisa hapa kwetu by the way hakuna vitambara. Lakini mimi hukuwa na hii maji naiombea. Naiombea hiyo maji watu wanaenda nayo. Na mwenye anaenda nayo anapona. So vitu kama hizo zimetumika. Sasa nini mama huyu ako na ufunuo sema sitamlaza kwa kitanda yake analalanga, hiyo haina nguvu. Sitamlaza kwa kitanda yetu nalalanga na mzee wangu, hiyo haina nguvu. Sitampeleka kwa kitanda ya wafanyakazi wangu, hiyo haina nguvu. Ninampeleka kwa kitanda yenye mtumishi wa Mungu alikuwa analalia. Ako na ufunuo ya kwamba hiyo kitanda Ya kufufua baraka yako ni kutambua ni nani aliyekuombea, ni madhabahu gani ulienda ukaombewa, na hiyo baraka ilianzia wapi. Sasa hauendi kwa mganga, hauendi kwingine, unapika mguu yako unarudi kwa hiyo madhabahu kudai baraka ambayo uliambiwa. Wamevunjika moyo, wamekaa kwa nyumba. The time unaendelea kukaa kwa nyumba ndio mambo inakuwa wazi. Sikiza hapa, alipo mlaza mtoto akamwacha, alienda wapi?
Akamwita mumewe na kumwambia, nipe mtumishi mmoja na punda mmoja, ili nimwendee mara moja yule mtu wa Mungu, kisha nitarudi.
Alimwambia nini? Hawaambii kama mtu amekufa. Shida yako ni hii. Wakati kitu inafanyika kwa maisha yako, unaanza kulalamika, unaanza kutoa watumishi wa Mungu makosa. Huyu mama wakati baraka hii alipatiwa na Mungu imekufa, aambiwa, aliambia mtu, hebu soma usikie. Ndio nimesema hivi, hii kanisa nataka hii kanisa watu wakuwe na Bible. Amen. So unaona three-quarter nyinyi hamna Bible. Na unaona lakini hii generation sahihi. Mimi nakumbuka nikiwa nyumbani nikiwa kijana, kanisa kila mtu alikuwa na Bible. Kama huna unapatiwa. Mwingine anakupatia ile yake mzee. Hata siku hizi hakuna upendo kanisani. Kuna watu wako na Bible hata kama tatu, lakini mtu anasema hizi ni zangu. Hawezi saidia mwingine, mwambie ehe.
Uliza, mbona unataka kumwona leo? Leo si siku ya mwezi mwandamo wala Sabato.
Sasa kuna siku special walikuwa wanaenda kuona mtumishi wa Mungu na wanaenda na matoleo. Lakini siku hii mama ameenda, haikuwa siku inapo uende uone mtumishi wa Mungu. Na hata bwana yake alipomuuliza mama huyu, sikiza vizuri hapo, ndio ujue roho ya kuwa baraka zetu tusipofanya bidii wenyewe zinaweza kufa. Alipoulizwa na bwana yako mwenyewe unamficha siri. Kuna siri zingine sio lazima umwambie bwana yako. Kwanza mambo ya spiritual.
Sijali. Akatandika punda na kumwambia mtumishi, sasa kaza mwendo wala usipunguze mpaka nitakapokuambia.
Twende, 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 twende.
Basi akaondoka akaenda mpaka mlima Karmeli alipokuwa mtu wa Mungu.
Penye mlima Karmeli ndio Elisha alikuwa anaishi. Alipofika Karmeli akamwambia nini?
Mtu wa Mungu alipomwona akija, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama, namwona Mshunami akija.
Yes. Akija.
Kimbia mara moja ukakutane naye na kumwambia, hujambo?
Sikia. Hii maandiko kama wewe uko spiritual, ni tukienda kuomba leo itakusaidia sana. So ukisoma hapo utaelewa, kaa tu. Ya Mungu, zile baraka ulitamka kwa maisha yangu ninazitaja kwa jina la Yesu, ya kwamba kama zilikufa zirejeshe tena. Kwa watumishi wa Mungu ambao wamepakwa mafuta, anasema ya kwamba akaenda kwa ule mtu aliyempatia hiyo baraka. Anaenda kwa nini? Kwa madhabahu mazuri. Hata yote baraka yenye ulikuwa umeipata na sasa hii hauna, kwa jina la Yesu tunaenda kuifufua katika jina la Yesu Kristo. Kupitia kwa maandiko tunaenda kuifufua. Tunaenda kusema ile kazi ambayo ilikufa ifufuke tena, ile ndoa ambayo ilikufa ifufuke tena, ile biashara ambayo ilikufa ifufuke tena katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nasema ya kwamba alipomfikia mtumishi wa Mungu, huyu mama nampenda sana, napenda huyu. Karibu namaliza. Mstari huu wa 10 na ngapi? Okay.
17 inasema, lakini huyo mwanamke akapata mimba na kuzaa mtoto wakati kama huo mwaka uliofuata.
Yes. Yes. Atoka hapo sasa. Kuja huku sasa. Kuja huku kwa 28 hapo. Anzia 28. Huyo mama akafanya nini akamwambia?
Huyo mama akamwambia, bwana wangu, je, si nilikuomba mtoto?
Yes.
Kwani si kukusihi usije ukanipa matumaini ambayo yangenipa huzuni baadaye?
Sikia, sikia. Alienda akamwambia nini? Shida yako ni kulalamika kutoka kule nje. Haukuji kwa mchungaji. Amen. Si unafaa kuje umwambie, si una vile amesema. Wewe usemi, wewe kama uliombewa baraka na haijafanyika ama ndoa yako bado iko mbaya, au kuji kusema hata hiyo maombi sio haikufanya nguvu, haikufanya kitu. Hiyo maombi naona haina nguvu. Mimi hata naona naendelea tu hivi. Kuja tena. Akamwambia, si nilikwambia usinipatie baraka tu, Wakati ile baraka iko. Lakini namshukuru Mungu leo nimekufundisha kitu utakuwa unafanya wakati unaona ile kitu umeombewa na bado haijafanyika ama imefanyika na hakuna, usiende kabisa,